Mjadala wa wazi unaongozwa na Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mgogoro wa Burundi umeendelea jijini Arusha kwa jopo la majaji kutoa mapendekezo ya kuiwekea vikwazo nchi hiyo na kuongeza kuwa inawezekana iondolewe katika jumuiya endapo haitashiriki kikamilifu katika kutafuta suluhu nchini humo. Emmanuel Kalembo kutoka Arusha ana undani wa taarifa hii.
Majadiliano yameanza kwa jopo la wanasheria wa Afrika waliowasilisha mbele ya Bunge la Afrika Mashariki madai ya kisheria yaliyotaka hatua madhubuti zichukuliwe ili kuepusha kuendelea kwa vitendo vya dhuluma dhidi ya binadamu katika nchi ya Burundi. Wakizungumza nje ya jengo la Bunge la Afrika Mashariki, wanasheria hawa wamesema hali inayoendelea nchini Burundi isipodhibitiwa inaweza kuwa na athari kwa nchi zote za jumuiya. Hivyo wametaka hatua za haraka zichukuliwe ili kunusuru uwezekano wa kutokea kwa machafuko zaidi.
Tumetoa mapendekezo kwamba ikibidi basi wawekewe vikwazo. Linaonekana gumu kwao, sielewi kwa sababu wanalichukuliaje.
Mgogoro wa sahihi ni kwa sababu Mheshimiwa Nkurunziza na chama chake wameamua kukiuka katiba yao pamoja na ule mwafaka wa Arusha. Na ukiangalia usemi, wacha hata watu wa kutoka nje, ukiangalia usemi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukiangalia usemi ya Umoja wa Afrika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya masuala ya ndani ya utatuzi wa migogoro katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, Abdalla Mwinyi, amesema wajibu wa kamati ni kukusanya na kusikiliza mapendekezo yanayowasilishwa mbele ya kamati na baadaye kuyajadili na kisha kuyapeleka katika bunge kwa ajili ya kuyatolea maamuzi.
Sasa tumeyapokea haya ambayo mmeyasikiliza nyewe wenyewe, yana mambo mengi ya vikwazo. Sasa tutayachukua, tutayachambua, tutasikiliza maoni ya watu wengine, tutasikiliza ya Burundi, alafu mwisho tutatayarisha ripoti yetu, tutaileta bungeni, bunge ndo litaazimia.
Kweli hali ya Burundi haipendezi, lakini huwezi ukachukua hatua za haraka haraka mapema. Nitakiwa kwanza uangalie hali na kwendaje, mazungumzo yafanyike, na kuna viongozi wetu ambao ni marais wa nchi husika, hasa hii ndio kazi yao.
Katika mjadala huu hakuna mwakilishi yeyote kutoka nchi ya Burundi kwa kile kilichoelezwa kuwa ilitolewa taarifa ya msingi ya wao kutokuhudhuria kipindi hiki. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.